Mkuu wa mkoa wa Mtwara Gelasius Byakanwa amewafukuza makatibu wakuu 74 wa vyama vya ushirika na wa mazao ya wilaya Newala na Tandahimba mkoani humo kwa kukosa sifa zinazotakiwa kuhudumu katika nafasi hiyo, pamoja na baadhi yao kusababisha upotevu wa fedha zaidi ya shilingi milioni 600. Mohamed Mwaya anaeleza zaidi.
Katika mkutano wake na viongozi hao, Byakanwa ameagiza kuchukuliwa hatua za kisheria kwa viongozi waliosababisha hasara, huku akitoa mwezi mmoja na nusu kuhakikisha vyama hivyo vinaajiri makatibu wenye elimu kuanzia kidato cha 4 kama ilivyotamkwa na sheria ya vyama vya ushirika ya mwaka 2013.
Wote hawa niliowasoma, afisa ushirika, kwa namna moja au nyingine ulishindwa pia na wewe kusimamia majukumu yako, kwa sababu hawakupaswa kupatikana wasiokuwa na sifa ya kidato cha 4. Wanaondolewa kwenye utendaji wa AMCOS kwa kukosa sifa ya elimu, na amri hii inatekelezeka kuanzia leo.
Pia amewaonya makatibu wakuu wa vyama vya msingi walionusurika na panga hilo kuwa makini na nyendo zao.
Na utaratibu wa kuwapata wenye sifa ufuate, wapatikane makatibu na makatibu wasaidizi wenye elimu zilizotajwa na sheria ya ushirika. Sheria ya ushirika sikuitunga mimi, mimi nimeambiwa jukumu la kuisimamia na ninajipima ninaweza kuisimamia.
Baadhi ya makatibu wakuu walionusurika na panga hilo wakatoa mtazamo wao juu ya msimu ujao.
Niomba serikali ikiwezekana kuwakumbusha wakulima kufungua akaunti.
Hatimaye Tumbua Tumbua imepiga hodi kwa viongozi wa vyama vya ushirika mkoani Mtwara, ambapo katika msimu uliopita walidaiwa kusababisha hasara kwa wakulima wa zao la korosho mkoani hapa. Mohamed Mwaya, Azam News, Mtwara.